Wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha Ndoto Zetu ndani ya Channel 10 kilichokuwa bora kabisa. Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Salamu alaikum. Hatuna budi kumshukuru Mungu muumba wa mbingu na ardhi, sote kwa pamoja, Watanzania, wana Afrika Mashariki na Kati, ambao Mwenyezi Mungu ametupa uhai. Sifa ya uhai ni sifa kubwa sana ambayo kila mwanadamu anatakiwa kushukuru na kumwambia Mwenyezi Mungu alhamdulillahi rabbil alamin. Mimi ambaye nimepata fursa ya kukupa ufafanuzi wewe ndugu yangu uliyekuwepo hapo nyumbani katika kipindi hiki ndani ya Channel 10 kilichokuwa bora kabisa duniani na sehemu mbalimbali, nasema alhamdulillah, kwa sababu afya unapoipata unatakiwa kumshukuru Mungu. Lakini pia tuzidi kuwaombea ndugu zetu wote ambao wako mahospitalini sehemu mbalimbali katika nchi yetu ya Tanzania na nje ya nchi, ambao wengi wamekuwa wakitufuatilia katika YouTube, wamekuwa wakitufuatilia katika Instagram na mitandao mbalimbali ya kijamii. Tunatakiwa tuwaambie na kuwaombea dua kwamba Mwenyezi Mungu azidi kuwapa afya na kuliombea taifa letu tukufu la Tanzania. Mwenyezi Mungu azidi kuwapa afya wa Tanzania, waendelee kuwajibika na kulitumikia taifa lao. Ndugu zangu, wewe mkazi wa jiji la Mwanza, habari njema kabisa na habari nzuri kabisa ambayo nafikiri muda mrefu ulikuwa ukiisubiria. Wenzio katika baadhi ya mikoa kama vile Dodoma, kama vile Arusha, kama vile Tanga, ukiwauliza ujio wa Sharifu Majini alipofika katika mikoa hiyo, watakwambia kwamba walipata faida kubwa sana. Kwanza walipata faida ya ufafanuzi wa ndoto zao, lakini pili walipata faida ya ufafanuzi wa nyota zao, lakini tatu walipata faida ya maombezi. Na hili ndiyo jambo kubwa katika maisha tuliyokuwa nayo. Hakuna jambo zuri katika maisha kama kumtegemea Mungu, na sote kwa pamoja tukanyanyua mikono yetu na kumuomba Mwenyezi Mungu ili ajalie afya, Mwenyezi Mungu ajalie ufunguo wa maisha yetu yawe mepesi katika utafutaji wa kila siku, kumuomba Mwenyezi Mungu atupe kinga katika maisha yetu, hata wale wanaotufikiria kwa ubaya, ule ubaya usiweze kutukuta. Wewe mkazi wa Mwanza, kwa ratiba ambayo tayari ofisi yangu imepanga moja kwa moja na kamati ya maandalizi ambayo ikiwa inaendelea pale Mwanza kwa kushirikiana na kamati ya maandalizi hapa ofisini kwangu, nafikiri kuanzia tarehe 27, tarehe 28 na tarehe 29 ya mwezi wa 7 tutakutana hapo Mwanza katika jiji la Mwanza katika kiwanja kikubwa maalum ambacho mtatangaziwa. Ukiona magari yanapita na vipeperushi mbalimbali, ujio wa Sheikh Sharifu Majini, ujue kwamba kuna faida kubwa. Faida mbili ambazo wewe mkazi wa Mwanza ndani ya kipindi hiki kabla ya tarehe 27 ambazo nataka nikupe faida. Faida ya kwanza, nitakuja kukupa ufafanuzi wa ndoto zako. Watu wengi wamekuwa wakiteseka sana na ndoto, wamekuwa wakiuliza ndoto mbalimbali, wengine mmekuwa mkituma SMS, mkinipigia simu. Kuna wale ambao wananipigia simu wananipata, na kuna wale ambao wananipigia simu hawanipati, na kuna wale ambao wanatuma SMS lakini majibu yao yanachelewa kupatikanika. Nataka nikueleze kwamba nitatumia fursa katika huo uwanja kwa kuwaruhusu watu kuniuliza ndoto zao za hapo kwa hapo, na watapata fursa ya kujibiwa. Lakini faida ya pili ni ujio wa Bukhuli Elishamdi, mafuta matukufu, mafuta ya maombezi, mafuta ambayo yamekuwa gumzo kwa kupambana na ndoto mbaya, ndoto za msukule, ndoto za kutafuna nyama, ndoto za kukimbizwa, ndoto za kuota unafanya tendo la jimai, ndoto za kuota kwamba wewe unatumikishwa usiku, ndoto za kuota kwamba wewe unakula nyama za hatari, au ndoto za kupigana na ndoto nyinginezo za ajabu, na kukufanya wewe baada ya hapo unakuwa ni mtu ambaye mwenye kuharibikiwa maisha yako. Kwa sababu kuna baadhi ya ndoto mtu akishaota na baada ya kuota ile ndoto akiamka asubuhi anajikuta kwamba baadhi ya mambo yake yameharibika. Ndoto ni msingi mzima wa maisha. Utapata fursa maalumu ya haya mafuta maalum ya Bukhuli Elishamdi, mafuta ya dua yenye utukufu na utakaso, ambayo kwanza utakapoyatumia yatakupa nuru na mwangaza katika biashara yako. Kila mmoja anafanya biashara. Unapofanya biashara toka asubuhi mpaka jioni, unategemea kwamba wewe katika biashara yako upate mapokeo mazuri ya pesa. Ukiona kwamba unachokifanya hakionekani, Maana yake chuma ulete wanakusumbua. Mafuta haya yatapambana na chuma ulete. Chuma ulete ambao mtu anahangaika katika riski yake ya kila siku katika utafutaji, alafu baadaye kile kipato chake anapohesabu anakuta kwamba amepata hasara. Kwa hivyo wewe ndugu yangu, ujio wa Sharifu Majini katika jiji la Mwanza, faida ya kwanza kabisa ni mafuta matukufu ya Bukhuli Elishamdi, ambayo mafuta haya yamekuwa ni gumzo, mafuta yenye mchanganyiko na baraka ndani yake ya mtini na mzaituni, ambapo utakapotumia, kama mwili wako ulikuwa unasibiwa na ganzi, kama mwili wako ulikuwa unasibiwa na maradhi ya kichawi yasiyoonekana, maradhi ya kujirudia mara kwa mara, utapata kinga kutoka kwake Allah, utapata kinga kutoka kwake Mola aliyetuumba mimi na wewe. Lakini wewe mkulima ambaye uko katika mji wa Mwanza, na wewe mfanyabiashara ambaye uko katika mji wa Mwanza, na wewe mvuvi ambaye upo katika mji wa Mwanza, na wewe mwanamichezo ambaye upo katika mji wa Mwanza, utafaidika na ziara hii kwa maombezi ya kuonana na mtu mmoja mmoja, ana kwa ana. Kila mmoja atapata fursa ya kunieleza lile ambalo linalomsibu na yapi ambayo Sharifu unataka akufanyie maombezi ili mambo yako yaweze kufunguka. Kwa hivyo nitakuwa na dua za wazi na nitakuwa na dua za private. Ndugu zangu, katika watu ambao tutawahitaji siku hiyo waweze kuhudhuria ni wale ambao wenye kusumbuliwa na ndoto za ajabu, wenye kusumbuliwa na ndoto za ajabu, wenye kusumbuliwa na kizunguzungu kisichoisha, tunasema ni kizunguzungu kile cha majini, lakini wenye kuumwa tumbo sana akina mama wakati wa hedhi, pamoja na kutoa damu nyingi au damu chache sana, wale ambao wamekuwa wakisumbuliwa na swala zima hili ambalo baada ya kuota mtu anafanya tendo la jimai au anapoota mtu anajifungua alafu anajikuta kwamba yeye ni mwenye kuharibikiwa. Lakini kuna wale ambao wanakosa hamu ya tendo la ndoa wanapokuwa na wenza wao, na hawa ni wale ambao wanaosumbuliwa na jini mahaba. Jini mahaba nilipata kuzungumza katika vipindi mbalimbali, nimekuwa nikimzungumzia, na hakuna siku ambayo katika maisha yangu sijawahi kupokea simu ambayo mtu analalamikia kunieleza matatizo ya jini mahaba. Hata katika zile dua zetu za Jumapili tunazozifanya ofisini kwetu, tumekuwa tukipokea malalamiko, kila mmoja analalamika kwamba amekuwa akilazimishwa na mashaitani au majini au mapepo kufanya tendo la jimai. Wewe mkazi wa Mwanza, kama upo unasumbuliwa na ndoto hizo za mara kwa mara za jini mahaba, unatakiwa kuhudhuria katika mkutano mkubwa kabisa wa Sheikh Sharif Majini ambao utafanyika tarehe 27, 28 na 29. Lakini kuna yule ambaye vitu vinamtembea katika mwili, vijidudu vidogo vidogo vinamtembea katika mwili, na anapoenda hospitalini kupima vile vijidudu vidogo vidogo vinakuwa havionekani, hata ukivipima katika vipimo vya namna gani havionekani, lakini wewe mwenyewe ukilala usiku unahisi kwamba kuna vijidudu vidogo vidogo vinakutembea. Huyu naye tunamhitaji siku hiyo ya tarehe 27 na 28 na 29 ili aweze kupata maombezi na kupata ushauri kwamba hivyo vidudu vijidogodogo ambavyo vinamtembea vinaambatana na ndoto gani, kwa sababu kuna baadhi yake vinatembea ndani ya nyumba. Ukiona baadhi ya wadudu kama vile sisiminzi, ukaona kama vile wadudu wadogo wadogo wale, maana yake tunasema nyumba hiyo imekumbwa na kijicho. Niliwahi kuzungumza maana ya kijicho. Kijicho ni mtu kukuonea wivu wa macho, kwamba macho nayo yanakuwa na wivu. Tunasema sihru la ainu, uchawi wa macho. Yani mtu macho yake yanaweza yakakuonea wewe wivu kwa maendeleo, aidha kwa kitu au kwa kipato au kwa nyumba nzuri au kwa mtoto mzuri au kwa mke mzuri au kwa duka zuri au kwa biashara nzuri au kwa gari nzuri au kwa maumbile mazuri ambayo Mungu amekupa wewe mwanadamu. Mwanadamu mwenzio ambaye ni mbaya hana hofu ya Mungu, kwa sababu anayefanya ubaya ni yule ambaye asiyekuwa na hofu ya Mungu. Mwenye hofu ya Mungu hawezi kukufanyia kitu kibaya daima hata siku moja. Yule mwenye hofu ya Mungu atakuwa anazidi kumhofia Mungu.
Akikuona kwamba wewe una maendeleo, una jambo zuri, biashara inaenda, kila jambo linaenda, atasema neno hili, atasema masha Allahu, maana yake Mwenyezi Mungu akuzidishie. Lakini mtu ambaye mwenye kijicho, ili neno kwamba Mwenyezi Mungu akuzidishie hawezi kulitamka. Anaweza akakuwekea kijicho akasema la, hata huyu ambaye nilisoma naye, nilikuwa naye juzi, leo tayari amepata mafanikio kama haya. Tunasema kwamba huyu amepigwa kijicho, na tunamhitaji siku hiyo ya tarehe 27 na 28 na 29 tuweze kuonana naye katika jiji la Mwanza. Lakini kutingishika bila sababu na kutetemeka pamoja na kulia bila ya sababu, ikiwemo na hasira sana. Unamkuta mtu anatikisika bila ya sababu akikaa, maanake wale wenye majini muda wote wanatikisika, kwa sababu majini huwa wanaenda wanakaa katika ubongo mkubwa wa medula oblongata. Wakishakamata wanaingia katika mishipa na mirija ya damu. Wakipita katika mishipa na mirija ya damu, wale majini maana yake wanaenda kuweka hofu katika mwili. Unaukuta mwili una hofu, mtu anapenda kukaa peke yake ndani, anapenda kukaa peke yake chumbani. Ukimkuta machozi yanatoka, analia, anaweweseka. Maana yake nini? Huyu amekumbwa na mapepo wabaya, na mapepo hawa wanatakiwa kuondoshwa, kwa sababu unapomwona mtu amepandisha pepo limepanda akaanza kupiga kelele, analia, anagalagala na bilingita, maana yake hofu imemuingia katika mwili wake. Na kawaida ya mapepo huwa wanapiga ganzi katika mishipa yote na miili yote na maungo yote, wanapiga hofu kwa mwanadamu. Mwanadamu akishaingiwa na hofu, basi ndani yake inazalika chuki, chuki kwa mwanadamu mwenzie, chuki kwa kila kitu anachokiona, anaweza akaanza kutoa maneno mabaya na maneno ya hasira. Sasa basi, kuna wale ambao wamekuwa na chuki ndani ya ndoa, kutamani kuacha au kuachwa bila ya sababu. Uko wewe ndugu yangu katika mkazi wa Mwanza, na kueleza kwamba utapata faida kubwa. Umekaa ndani ya ndoa yako unatamani kuachwa au unatamani kuacha bila ya sababu, na imekuwa ni desturi sana kwa baadhi ya wanaume na baadhi ya kina mama. Akigombana kidogo na mwenza wake anamwambia niache, nitakuacha, niache. Maana hili neno nitakuacha, niache limetawala. Hili sio neno jema na wala sio neno ambalo Mungu anapendezwa nalo. Hili ni neno ambalo mapepo na majini, mahaba, masubiani, makata, karnair, ashiki na ankisi, haya ni mapepo ambayo nimeyataja, wanapendezwa sana na neno nitakuacha na neno niache. Kwa hivyo wale ambao wamekuwa na chuki katika ndoa, unakuta mtu halali chumba kimoja na mumewe, wanagawana vyumba, hawaongei, watu wanaweka matabaka mpaka kwa watoto, mtoto anakuwa wa baba wa baba, wa mama wa mama, maana yake hawaongei. Hii chuki inasababishwa pia na mapepo na mashaitani. Maana yake ujio wa Sheikh Sharifu Majini katika jiji la Mwanza itakuwa ni ujio wa kuja kuleta faraja, wa kuja kuleta upendo, wa kuja kuleta amani, wa kuja kuleta amani na ushirikiano katika familia zile ambazo zimetengana, aidha kwa chuki, aidha kwa mapepo, aidha kwa sihiri, aidha kwa ajili ya kupigwa tu, kupigwa uadui, ili watu, kwa sababu kuna baadhi ya watu wakiona familia zinaenda kwa amani, mtu hapendi. Akiona mtu na mkeo wanaelewana, mtu hapendi. Mtu anapenda kama yeye anavyoishi maisha ya mushkeri, maisha ya mutashabiati ya wasiwasi, basi anapenda yeye na wenzie nao waishi maisha kama hayo. Kuota mjamzito unazaa na unanyonyesha na unabeba watoto. Kuna mtu anaota mjamzito anazaa na ananyonyesha na anabeba watoto. Huyu kwake mimba anapopata zitakuwa ni zenye kuharibika, kwa sababu Subiani amekaa pembeni yake na kwa sababu Ummu Mulda amekaa pembeni yake, kazi yake anaangalia ikiwa mimba imetunga mtoto wa kike, basi wanaanza kuinyonya kabla haijatunga vizuri, na hii ndio kazi ya Subiani pamoja na Ummu Mulda. Mimba zote ambazo zimetunga mtoto wa kike zinaenda zinaharibika. Sasa angalia wewe mkazi wa Mwanza na pembezoni mwa Mwanza ambao mtapata fursa ya kuja pamoja na kushiriki pamoja ibada hii ya maombezi.
Maana yake kama ulikuwa ni mtu wa kuharibu mimba mara kwa mara, ulikuwa ni mtu ambaye unaota unanyonyesha mara kwa mara, ulikuwa mtu ambaye unaota unafanya tendo la jimai mara kwa mara, na kusihi tarehe 27, 28 na 29 ya mwezi wa 7 utakapofika, basi jitahidi kupanga ratiba zako vizuri insha Allah kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Siku tatu hizo naomba unipe kwa ajili ya maombezi na kukupa ushauri, kwa sababu mwanadamu saa nyingine hata unapolala muda mrefu kwa miaka mitatu kitanda kimeelekea sehemu moja, hebu mwaka unaokuja badilisha kitanda, kuna faida yake, ili wale mapepo na mashaitani na wachawi wanaoingia katika nyumba wakizoea kwamba mtu huyu ukiingia ubasi wa kulia unamkuta yuko wa kulia, basi siku nyingine wakija wakutafute waone kwamba kuna mabadiliko makubwa hayapo pale ndani. Lakini pia kuharibika mimba baada ya kuota tendo la ndoa na mtu atishai. Kuna watu ambao mimba zao zinaharibika. Hakuna kitu kibaya katika maisha mtu anahuzunika kama kuharibu mimba. Hata mwanaume ukimwambia nina mimba yako anafarijika, ana furaha, kwa sababu mtoto ni neema, mtoto ni furaha. Lakini ukimwambia kwamba mimba imeharibika, mtu anajawa na hasira, ghadhabu, anaona kwa nini mimba iharibike. Lakini mimba nyingi zinaharibishwa na mashaitani na baadhi ya majini wamekuwa wakiharibu hizo mimba. Kwa hivyo mimba kuharibika na kuna mimba kuyeyuka na kuharibika bila ya sababu. Lakini ndoto za tendo la ndoa zinakuwa zikirudi mara kwa mara, zinanasibiana na mimba kuharibika. Lakini tunazungumza kuvurugikiwa mipango yako ya kuoa ama kuolewa. Hawa ambao wamekuwa wakivurugikiwa mipango ya kuoa ama kuolewa, nao tunawahitaji. Nimeeleza katika haya makundi ili kila mmoja aweze kuelewa, usije ukakurupuka tu ukaja. Tujue ni makundi gani ambayo yamekuwa yakihitajika, na haya ndiyo makundi ambayo yamekuwa na shida zaidi na yamekuwa na kupiga simu zaidi, kwa sababu simu za Mwanza ninazozipata ni nyingi sana. Usifikiri kwamba simu zenu sizioni, naziona na ninapokea, na nimekuwa nikiwafariji, nimekuwa nikiwatafsiria baadhi ya mambo yenu na maombi yenu tumekuwa tukiyakamata kwamba mnatuhitaji sana. Kwa hivyo tumeona kwamba tuwafafanulie baadhi ya vitu ambavyo maradhi ya kijini na kindoto ambazo mtu amekuwa akiota. Hizi ndizo ambazo tutakazokuwa tunadili nayo. Mambo yako mengi sana katika mambo 34 ambayo wale wakazi wa Mwanza watakuwa wanasibiwa nayo. Leo tutaishia hapa kuyeyuka mimba na kuharibika mimba bila sababu za msingi na kuvurugikiwa mipango ya kuoa au kuoa, lakini kuwa na hamu sana ya tendo la ndoa uwapo peke yako, lakini utakapokutana na mwenza wako hamu inatoweka. Hii ni dakika ni kipengele cha 20 katika kila mada ambapo tutakapokuwa tunatoa kwamba ni watu wa namna gani ambao tunawahitaji ili watakaoweza kushiriki katika kongamano letu. Kongamano la dua kwanza la kuombea mji wa Mwanza, kongamano la dua la kukuombea wewe mkazi wa Mwanza, lakini kongamano la dua la kupambana na uadui ambao unasababisha mtu kutokupata maendeleo, kwa sababu kila mmoja anatakiwa kuwa na maendeleo. Mwenye kufungua kiwanda anataka kiwanda chake kiwe na maendeleo. Mwenye kufungua duka anataka duka lake liwe na maendeleo. Mwenye kulima shamba anataka shamba lake liwe na maendeleo. Mwenye kuingia katika swala la uvuvi anataka swala lake la uvuvi liwe na maendeleo. Maana yake maendeleo yanatakiwa yawe ni yenye kutawala na wala yasivunjwe na mwanadamu yoyote, na wala yasivunjwe na pepo yoyote, na wala yasivunjwe na mshirikina yoyote, na wala yasivunjwe na jini yoyote, endapo kama utakuwa na hofu ya Mungu. Tunaingia katika baadhi ya ndoto ambazo tuliweza kuulizwa na watu mbalimbali ambao wamekuwa wakipiga simu na wengine wamekuwa wakituma SMS, baadhi yao wakiuliza kwamba mtu unapoota unapigana na ukapaa. Kuna mmoja aliuliza kwamba unapoota unapigana alafu ukaota unapaa. Tunasema kwamba kuna uadui unakunyemelea, lakini pia kuna baadhi ya washirikina wanakuangia, lakini pia una viumbe wanaokusaidia. Ile katika kupaa ni baadhi ya viumbe ambao Mungu anawajua. Kila mwanadamu anakuwa na viumbe wake. Tunasema viumbe wanakusaidia ni viumbe wa namna gani? Unaweza saa nyingine tu ukakaa, labda unataka kupanda basi, umeenda mpaka Ubungo, ukasikia labda sauti inakwambia usipande basi leo. Umeelewa vizuri? Alafu lile basi ulilotaka kupanda wewe unaambiwa kwamba limefika Wame, limepata ajali. Wewe sio mjanja. Maana mtu anaweza akasema mimi mjanja kweli. Tunasema pale ndio kuna viumbe ambao Mungu mwenyewe anawajua, wanakusaidia wewe mwanadamu ili kuepukana na matatizo kama hayo. Lakini ndoto ya kupaa inanasibiana na jini ambaye jini huyu anaitwa Ankisi.
Huyu Ankisi ni jini mwenye mbawa, ama mbawa huku na huku ana mbawa, alafu katika mbawa zake amekuwa akipaa, anawabeba watu, anawatia katika mbawa, anapaa nao. Lakini kawaida yake huwa anapenda kuwafundisha watu mambo ya kishirikina, mambo yasiyokuwa mazuri. Sasa mtu akiota aliyekufa, mtu aliyekufa anaswali. Ukimwota mtu aliyekufa anaswali, mtu ambaye amekufa unamuota sasa anaswali, tunasema kuwa ni ishara ya mtu huyo ambaye ni marehemu, zimemfikia thawabu zake, zimemfikia thawabu zake na matendo yake aliyokuwa akiyachuma duniani enzi za uhai wake, na thawabu zake na vitu alivyotoa sadaka kwa ajili ya Mungu. Umemwota mtu ambaye amekufa anaswali, ni jambo zuri kwa mtu yoyote kwamba utakayemuotea kwamba ameshafariki, ametangulia mbele za haki, ukamuota kwamba anaswali, hilo nalo ni jambo zuri katika maisha, kwamba huyo mtu huyo huko aliko ni kuzuri na wala sio kubaya. Lakini kuota aliyekufa anakuambia kwamba sasa wewe utakufa pia, ndoto hii nishawahi kuitafsiri. Wakati mwingine kauli yake inaweza ikawa ni ya haki na pia unaweza ukaepukana na majanga fulani, lakini pia unapoota mtu aliyekufa anakwambia baadhi ya mambo, unatakiwa pia kumfanyia dua na kumuombea huyo marehemu, Mwenyezi Mungu amghufirie madhambi yake aliyokuwa nayo ili apate nuru katika kaburi lake. Kuota mlango unaanguka, muotaji ataugua kwanza alafu atapona. Ukiota mlango, kwa yule ambaye aliuliza mlango unaanguka, muotaji ataugua alafu atapona. Ukiota unafunga mlango wa nyumba yako, utampa talaka mke wako. Ukiota unafunga mlango wa nyumba yako, ujue kwamba utampa talaka mke wako. Na ukiota msumari au daraja, umaanisha mtu anayesaidia watu katika kutatua matatizo. Kwa hivyo tunasema kwamba msumari ni kutatua matatizo, daraja ni kutatua matatizo. Kwa hivyo inamaanisha kwamba mtu huyu kazi yake itakuwa ni kutatua matatizo ya watu. Tunasema Biblia ilisema heri ya wapatanishi, kwa maana wao wataitwa wana wa Mungu. Kwa hivyo wewe ambaye umeota msumari, kazi yako itakuwa ni kupatanisha watu. Utakuwa ni mpatanishi. Lakini kupanda ngazi au mbao au mota, utapata hadhi kubwa sana. Ukiota kwamba wewe unapanda ngazi au mbao au mota, utapata hadhi kubwa sana duniani. Kidunia utapata cheo, unaweza ukaja ukawa katibu mkuu Umoja wa Mataifa, ukachaguliwa katika shirika lolote la Umoja wa Mataifa. Kama katika ndoto kutakuwa na jambo la kuashiria hali hiyo, kwamba jambo litaashiria hali hiyo, kama wewe mwenyewe muotaji ni mtu ambaye unaendana na mambo yale, kwa sababu pia uwe msomi, sio mtu umekurupuka tu basi ili mradi unataka wewe ndio uje kuwa katika cheo kama hiki. Kila cheo kinaendana na mwenendo wa mtu ambaye yupo katika malengo yale ambayo yanaendana na ndoto yake. Lakini kuota nyumba yako kuteketezwa, tunasema kuteketezwa. Kuteketezwa inategemea sasa imeteketezwaje. Kuna kuteketezwa kwa moto, kuna kuteketezwa kwa greda linakuja linazoa, kuna kuteketezwa aidha nyumba yako ikawa imefungiwa, kuteketezwa kwa namna fulani, paa kutolewa na nini, kwamba tunaambiwa kwamba utakuja kusumbuliwa na wenye mamlaka au ugonjwa wa mlipuko unaweza ukaja ukatokea. Lakini kuota mtu aliyekufa anakupa mawaidha au anakufundisha, utapata wema. Haswa katika mwezi wa Ramadhani watu wamekuwa wakiota ndoto njema, ndoto za Mungu zaidi, kwa sababu watu wako karibu zaidi na Mungu. Ndoto njema watu ndio wamekuwa wakiziota. Kwa hivyo unapoota hizo ndoto ukumbuke kabisa kwamba ni jambo la kheri ambalo ndani yako linakujia. Kuota unamuona mwanamke aliyekufa, unamuona kuwa yuko hai, lakini kiuhalisia ameshakufa. Unamuoa na kuondoka naye ni ishara ya kuwa utafanya jambo litakalokufanya ujute. Yule mwanamke aliyekufa umemwota yuko hai, alafu wewe unaenda unamuoa, alafu unaondoka naye, kiuhalisia kuna jambo ambalo utakuja kulifanya litakufanya ujute, na Mungu aepushe jambo la kujuta katika maisha. Unajua katika maisha hakuna kitu kibaya kama kujuta. Kuota unafufuliwa uwe peke yako au wengine ni ishara ya kuwa wewe ni dhalimu. Kwamba unafufuliwa peke yako au uko na wengine ni ishara ya kuwa wewe ni dhalimu. Kuota umeingia jahannama, utafanya uchafu na madhambi makubwa, na kama umeota umeingizwa motoni, basi yule atakaye kuingiza atakupoteza na kukupelekea kwenye mambo machafu. Mungu atuepushe na moto huu wa jahannam na atuepushe na mambo machafu, kwa sababu katika dunia hakuna jambo baya kama kufanya uchafu wa kumkerehesha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla.
.com.
Kutana na Sheikh Sharifu Majini, kijana mwenye kipaji maalum cha kutafsiri ndoto Afrika Mashariki na Kati. Anatibu matatizo yote yatokanayo na uchawi wa kijini kwa kutumia dua. Fika kituoni kwake Mabibo Mwisho jijini Dar es Salaam ili upate dua na mafuta maalum ili uondokane na matatizo yote ya kichawi. Anapatikana siku zote isipokuwa Ijumaa. Dua ya pamoja ni Jumapili tu kuanzia asubuhi hadi saa 6 mchana. Pia angalia kipindi chake cha Ndoto Zetu hapa Channel 10.
Ndugu yangu, ndoto ni nyingi sana ambazo kila mwanadamu amekuwa akiota, na hata yule mwanadamu asiyeota iko siku atakuja ataota. Na kusihi ndugu yangu mpendwa, wewe ambaye bado uko katika jiji la Dar es Salaam, kwa sababu nitafunga ofisi yangu ndani ya mwezi mmoja, na kuomba njoo ushiriki kipindi hiki ndani ya mwezi huu wa 6 mpaka mwezi wa 7 kwenye tarehe 20 bado nitakuwepo na 25. Ni vema ukaja ofisini kwangu tuonane ana kwa ana, unieleze baadhi ya ndoto zako, unieleze baadhi ya mambo yako, nitakutafsiria nyota yako, nitakutafsiria siku yako ya bahati, nitakutafsiria mpaka nguo zako za bahati, nitakutafsiria mpaka mapambo ya maua ambayo unatakiwa kuyapamba ndani ya nyumba yako ili yakuletee bahati, na nitakutafsiria mpaka mazao ambayo ukilima utapata manufaa makubwa sana katika maisha yako. Tumtegemee Mungu, na Mungu ndiye muweza juu ya yote. Sisi wanadamu si chochote si lolote mbele ya Mungu. Tunayetakiwa kumtegemea zaidi ni Mungu muumba wa mbingu na ardhi. Ndugu zangu wote, wapenzi wangu wa kipindi cha Ndoto Zetu ndani ya Channel 10 kilichokuwa bora kabisa, nawatakia Ramadhani njema ikiwa tunamaliza kwa masiku machache, lakini pia nawatakia sikukuu njema wale wote waliofunga na ambao hawajafunga kwa Watanzania, tukiwa tunaelekea katika sikukuu tukufu kabisa baada ya kumaliza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mungu awabariki. Ramadhani Karim, Ramadhani Mubaraka, Idi Mubaraka insha Allah. Mwenyezi Mungu awajalie na Idi zote ambazo tunaingia ziwe zenye kheri, sikukuu zenye kheri. Atupe baraka katika nchi yetu ya Tanzania, atupe baraka katika taifa letu hili, awape baraka viongozi wetu, wale wote waliofutulisha watu wote katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, wakiwemo viongozi mbalimbali, mkuu wa mkoa, viongozi wengineo, rais, nani. Mwenyezi Mungu awalipe badala, awajalie kila la kheri. Kwa kumfutulisha mtu mmoja futari ni kheri kubwa sana. Mungu akubariki saa kama hii na wakati kama huu. Alamsiki. Mungu atubariki. Asante sana.